Lazima tupige mwili. Mwili inakuambia sina time. Mwili inakuambia nasikia uchungu. Mwili inakuambia lazima nikule hii kitu. Mwili inakuambia hata tupitishe, hakuna shida. Mwili inakuambia kachai tuweke sukari, sukari mingi. Mwili inakuambia sasa ni wakati wa kukunywa soda. Lakini lazima uipige. Kuna kitu moja niliambiwa wakati mmoja, ati chupa moja ya soda, na sijawahi sahau hii, na sitaki usahau pia. Na siko hapa ati ndio niharibu biashara ya wenye kutengeneza soda. Niliambiwa chupa moja ya soda, nilikuwa nakunywa Fanta. Fanta iko siku hizi? Bado iko? Inakuwa na vijiko 12 ya sukari. Tuko pamoja? 10 na ngapi? Na kitu kingine ni hizi vitu zote zenye ziko namna hiyo, kuna kitu zinafanya kwa mwili, sio ugonjwa peke yake. Ndio shetani anatumia kutufunga. Yeah? Ziko ile kwa Kiingereza tunasema addictive. Sijui hiyo Kiswahili kama tuko nayo. Eh? Inakuvutia, inakufunga. Ukiamka hivi, jua likiwaka hivi, mwili inakuambia nikimbilie nini? Soda. Tuko pamoja? Kama ni pombe, wenye wanakunywa pombe, si ni mwili bado? Inakuambia, inakufunga, wewe hauwezi kukaa bila kukunywa hiyo pombe. Na hiyo pombe inaharibu mwili wako. Kama ni kukula pizza kwa kupitukia zaidi, kupitisha, unapitisha. Mwili inakuambia ukilala hivyo, ukiamka hivi, unakumbuka niko na kamia yangu inatoka pesa ngapi hii pizza? Pengine ni kama sijui 100.
500, 500.
Inakuambiaga pizza inauzwa pahali fulani, na unasikia lazima ufike pahali wapi? Pahali hapo. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Tumesoma juu ya damu kukimbia vizuri wakati umefanya exercise. Na tumeambiwa Mungu anatuponya mpaka roho zetu. So ningetaka tuangalie tu kwa ufupi juu ya masaa. Leviti wa Malawi, mambo ya Walawi 17, 17:11. Mambo ya Walawi. Biblia inatuambia kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Nataka tumalizie tu hapo kwa sababu ya time. So God, Mungu ni mwaminifu sana. Kuna uhai katika hiyo damu. Damu yenye tunaongeleshwa juu yake ni damu ya Yesu, mwana wa Mungu. Yohana 11, Yohana 3:16. Yohana 3:16 ni verse moja, najua kila mtu anajua na lugha yake. Hata mimi hiyo ndio nilijua na lugha yangu. Yeah? Inasema hili kwa Kiswahili, lakini nataka pia urudie kwa lugha ya mama yako, kwa sababu hapo ndio najua ulianza. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo leo hii Mungu anatuita, anatukumbusha. Si tulisema ni our Father. Anagojea kutushika, kutu embrace sisi wote. Tuamini hiyo damu, kwa sababu Mungu hutuongelesha, lakini ile tulisema Utii ni muhimu sana, haijalishi ni nini. Na tukitii, tuamini, tutapata uzima huo wa milele kwenye ametuambia hapo. Biblia inatuambia hivi, kupata huo uzima wa milele ni kumjua Mungu na mwenye alituma. Si ni huo mwenye wa mtoto wake tumesoma hivyo. Ni kumjua Mungu. Sijui kama unajua Mungu wewe. Ujue Mungu kwa sababu Biblia inatuuliza hivi, inafaidi binadamu nini akipoteza maisha ya milele hata kama amepata kila kitu? So tuko hapa tunatafuta uhai, afya ya mwili, lakini kwanza tutafute nini? Huo ufalme, kwa sababu hapo ndio Mungu anataka kuanza na ndio atushughulikie kwa yale magonjwa yote tuko nayo. Yako sijui ni gani, lakini yangu ilikuwa ni nini? Ni arthritis. Wewe sijui kama umepata huo ufalme wa milele, kwa sababu hiyo ni ahadi la Mungu kwetu leo, na Mungu ako hapa saa hii ndiye atuponye. So nataka ujiombee wewe mwenyewe, ndio Mungu akufungue pale umefungwa na shetani, kwa sababu shetani ni muongo, anakuja kuiba na kuharibu, na hatutaki maisha yetu iharibike, sio hapa kwa hii ulimwengu, lakini zaidi ni tupate huo uzima wa milele wa milele. So jiombee tu, uambie Mungu pale unataka akuguze, pale unataka akufungue, pale unataka akusaidie, especially wale tuko wazee. Ametuambia atatusaidia kwa kila jambo, hata tukiwa uzeeni hatatuacha, na Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo jiombee ufunguliwe siku hii kwa jina la Yesu aliye Mwokozi wetu.
Asante sana dada Jerry, hiyo jina nimejua leo. Nimekuwa nikijua Eunice kwa kunena nasi, kwa sababu Mungu huwa ananena na watu wake kupitia kwa neno lake, na kuna mtu Mungu anataka kuponya, ndio maana alileta hiyo ujumbe, kwa maana ilikuja tu, alinishirikisha na nikaona hii ni jambo zuri kuambia watu. Na kwa hivyo kuna mahali Mungu anakuongelesha, na ile ugonjwa mbaya kwa zote, hata sio kansa, ni ugonjwa ya dhambi. Hiyo ndio mbaya zaidi, kwa maana inafungulia zile magonjwa zingine nafasi ya kukushambulia. Kwa hivyo sijui kama unaweza kuwa hapo na hujawahi kuokoka, hujawahi kumpa Yesu maisha yako. Hiyo ni nafasi nzuri, unaweza tengeneza njia zako na Mungu na akakusamehe dhambi zako, ukaanza maisha mapya ndani yake, ukapata mamlaka juu ya mambo mengine katika maisha. So kama uko hapo na hujaokoka, nataka nikupee nafasi nzuri sana kwamba unaweza mpokea Yesu siku ya leo na ukasamehewa dhambi zako. Je, kuna mmoja anasema nataka niokoke leo? Haya, ile ingine nataka tumalizie nayo ni kuombea wagonjwa. Hebu tuangalie kitabu cha Isaia kifungu cha 55 mstari wa 10 na 11. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji na kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyo Kuwa neno langu litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yake yale niliyoyatuma. Wacha nielezee kile nimesoma.